Ipo hivi, twende straight tu. Yaani binadamu kama mimi, si ndivyo? Nikianza na swali jepesi kwake tu. Mimi na yeye mara mwisho kuongea lini? Alivyokuja Iringa kuna mtu ameongea naye? Kama sio alipanda na stage akatuona kama sisi watu baki, akawa na watu wake. Swala la kwanza. Swala la pili, wewe nitafute kiki kwako ni pikipiki? Na sitafuti kiki. Napambana mwenyewe. Nakula mwenyewe. Natafuta riziki mwenyewe. Kila hasoni zangu hujatia mkono. Nitafute kiki kwa sababu gani?
Ah, sawa. Kama anahitaji kuja kumchukua msanii wako hapa, amvute, amsupport kwa namna moja au nyingine, au afanye naye kazi. Wewe kama trainer, kama leader, upo tayari?
Nafanya sanaa ambayo ni dancing. Nyuma yangu kuna viongozi wa kundi na kuna watu ambao tuna train. Kufanya kazi na mtu sio kosa. Kufanya kazi na mtu sio kama umefika sehemu. Kuna vitu vinaendelea endelea, unataka kusema kwamba natafuta kiki kwako akati bado kiki sijaona kwako. Na kingine najibia swali hapo hapo kwamba ukitaka kufanya kazi na memba yote wa Iringa ni ridhaa ya moyo wake, lakini kama trainer wa Young Gang itabidi ufike kwanza kwa viongozi wa Young Gang. Maana walivyokuja awali Young Gang kuna vitu tumewaandikisha. Kama director wetu tumefika naye, tukafika naye mkataba, tukaandikishana naye kwamba 1 2 3 4 nataka tufanye kazi na nyie. Ana mambo yake nje, ni mwanachuo.
Sawa. Wiz akitaka afanye kazi na wewe, milango ipo wazi au bado unamkazia?
Mimi sijakaza kufanya kazi na mtu, ila nilijibu swali uliloniuliza kwamba yeye ni Wizidadi.
Wiz sasa tunamzungumzia anakuja kwako wewe.
Wizidadi akija kwangu mimi ipo hivi, maji yachangamani na mafuta. Cha kwanza. Cha pili, kufanya kazi na wewe sio shida. As long as tunafanya sanaa moja, tutafanya baba.
Mtoto mdogo sana.
Hawezi sema mtoto mdogo kwa sababu amenzidi miaka.
Kisanaa mtoto mdogo sana.
Kisanaa bado tunajitafuta.
Aina noma, nataka tuzungumzie project. Kuna project ambayo ipo sasa hivi kama kundi au kuna project ambayo unataka kuifanya?
Cha kwanza kabisa tumeanza na swala letu ile hapa la kurejesha kidogo ambacho tunakipata kwenye sanaa yetu ya dancing, kuwapelekea watoto yatima. Hakuna leo ya kufanya. Unajiita dancer mkubwa, ishaifanya. Cha kwanza. Cha pili, tushukuru Mungu tumepata kidogo kitu tumeweza kutoa mbele za watu. Hakuna cha zaidi ambacho tunacho, lakini kuna kazi zinafuata. Kama nilivyosema, Iringa kuna dancers wengi na pia wanakuja moto. Nirudie kauli yangu vizuri. Na kuja kwao moto wanatamani kufika sehemu ambayo amefika mtu. Ya bana
Noma sana. Sawa, mmeshirikiana na nani au ni Young Gang ndo mmeandaa hii?
ipo hivi, kufuatwa, kuna kufuatwa na kufuata. Tumefuatwa na tukatoa mchango. Sisi ni Young Gang.
Mmefuatwa na nani?
Tumefuatwa na Janelle Wesley from Holland.
Ndo wanasimamia pia kwenye issue zenu za kazi au ni hili tu mmeshirikiana?
Kwa sasa hivi naweza kuonyesha mikataba kwenye simu, ndio maana nimeshika simu mbele yenu. Sijui naonyesha mikataba, sema tunaonekana tuna mbwembwe.
Tutaiona. Kwa sasa hivi kazi na wazungu, tutegemee project kibao ambazo wazungu watakuwa na support. Tutegemee pia ipo siku mnaweza mkapanda mwewe mkaenda sehemu fulani.
Wapo wengi ambao wamefika sehemu kutokana na wazungu. Nikimchukulia mfano mzuri, mchekeshaji Diamond alikuwepo wapi na sasa hivi yuko wapi? Mfano mzuri, mtu akikufuata una kitu, sio kufuata, siwezi fuata, nafuatwa.
Au sio?
Ashukuriwe Mungu.
Nakubali sana. Hebu tumalize malize hapa, kitu gani cha kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi? Tumalize hapa.
E bana, tukiachana mambo yote hayo, sina bifu na mtu. Ukitaka bifu, bifu linaendelea. Ukitaka kazi, kazi zinaendelea. Si ndivyo? Tunashukuru Mungu tunazidi kufika sehemu, kila sehemu tunapigiwa simu, tunafanya kazi. Mungu anabariki. Ila ninachotaka kuomba watu ambao mtaangalia, sio wataangalia mtu mmoja au wataangalia babangu, wataangalia mamangu, wataangalia watu wengi. Itafikia watu zaidi ya milioni 1. Jamani, sisi tunaitwa Young Gang YG. Kwa jina lingine la utafutaji tunaitwa Iringa Fantastic Mates, ambao ni mates ambao ni mates wa viwango, ni mates wa kote mbali, ni mates wa jezi zao. Jamani, Iringa inatuhitaji, mikoa inatuhitaji. Why tutafute bifu na wewe?
Sawa, na mimi nashukuru sana. Juzi kati hapa Wakali Konza alikuwa wana jambo lao pale.
Ndio.
Dede ilikuwa birthday yake. Sikukuona au sio mwanao Dede?
Nilikuwa kuna utafutaji mimi pamoja na kundi langu. Tulifika eneo la tukio tukakuta wanamuoji Dede. Baada ya Dede kutoka pale, nadhani kulikuwa kuna misplace baina ya wewe na sisi. Sisi tulipishana kidogo na wewe, tukaongea na Dede, tukaweza kuondoka.
Tulifika ilikuwa takriban tutoka ukumbini saa 7 dakika 22, tukafika pale saa 7 na dakika 40. Tukaongea na Dede, tukaondoka saa 8 pale, tulikaa kwenye event yake nusu saa. Tulikusupport mwanetu.
Mimi hapa ni mkongwe sana kwenye kudensi Iringa. Kwa hiyo kusema kwa sababu wote tunajitafuta, kwa hiyo sijaona dance ambao ani-inspire zaidi ya wale walio juu juu yangu. Wizdadi naye anajitafuta bado, naamini kuna nafasi ambazo naye pia anataka kuzifika. Umeona? Sisemi kama sijui niliwekaje ile, lakini ni hivyo, naye pia anajitafuta. Wizi sijawahi piga naye story yoyote. Sijawahi kabisa. Neno ambalo naweza nikamwambia Wizdadi ni kwamba ashukuru kwa neema alizopata alipo pale. Pia azidi kuomba na kuongeza juhudi.
Kitu ambacho naweza kuwa proud kwa hili kundi, tupo vizuri, yani kwa ushirikiano, yani tunahamasishana masuala ya kupendo, yani tunahamasishana kushirikiana vitu mbalimbali hivyo yani. Tuko wengi, wadada tuko wengi, lakini huwa tunatoka mara nyingi, lakini unavyosema kwamba tu naonekana mara nyingi, inawezekana labda kwa sababu labda siwezi kujua.
Kwa saizi tunapatikana YouTube kuandika Young Gang YG unatupata pale. Kwa YouTube, kwa akaunti nyingine media kama TikTok, nahisi baada ya wiki tutakuwa pale TikTok nayo unapatikana Young Gang YG. Alafu kuanzia ndani ya hili wiki tunaachia project mpya